Leo ni siku ya Ijumaa, tena ni njema sana na ni siku ambayo nilikuahidi ya kwamba tutakamilisha mkasa wa ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Tete. Simulizi ambayo tumekuwa nayo toka siku ya Jumatatu na leo siku ya Ijumaa tunaikamilisha simulizi. Tete, mimi nimefurahi sana uwepo wako hapa studio.
Ndio, ndio.
Unajua kuna watu hawaamini kama kuna watu wanapita mambo mazito kwenye maisha. Kwa hiyo uwepo wako leo mimi hakika nimebarikiwa sana.
Sasa asante sana.
Sawa, Tete, tumezungumza mengi sana kukuhusu. Mi labda nianze mwanzo kabisa. Tete, sasa hivi una umri gani?
67 naenda karibuni kwenye 70 sasa hivi.
Unaelekea kama kwenye 70.
Yeah.
Sawa. Nikiangalia kwenye simulizi yako toka umetoka gerezani ni kama miaka 14 imepita.
Ndio, ndio.
Kwa nini sasa hivi umetamani simulizi yako watu waisikie na wakati kuna miaka 14 hapo umekuwa uko kimya? Kwa nini sasa hivi unataka watu wayajue yale ulioyapitia?
Sasa kabisa, kwa sababu toka nimetoka ni miaka 14 kweli, lakini kilichonisukuma sana ni kwamba kwa sababu mpaka leo yani familia yangu siioni.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona msukumo huu unanibidi nifike kwenye vyombo vya habari na kuweza kuelezea kwamba mpaka sasa hivi ninapotafuta watoto na mke wangu sijawahi kuwaona. Kwa hiyo ndio maana nimeona ni vizuri nikafika sehemu kama hizi ili na kuweza kutafuta watoto kwa sababu bado natafuta.
Yeah. Umefanya nini na nini mpaka ukose kabisa hata kujua taarifa zao? Labda tuanzie pale ulipotoka gerezani, hatua gani za mwanzo ulifanya?
Baada ya kuwa nimetoka nikafata kule kwenye sehemu ambazo nilikuwa nimemkuta huyo binti, sehemu alizokuwa akiishi. Kwa hiyo nikabidi nifuatilie huko Mwananyamala, kuna sehemu ambazo alikuwa anaishi, lakini nilipofika alikuwa anaishi na shangazi yake, alikuwa anamuita shangazi yake ambaye yani babake alikuwa anamuita kakake yule.
Alikuwa anaishi na nani? Okay, nimekuelewa.
Sasa nilipofika kule nikawakuta wale wenyeji wa pale, nikawaambia kwamba hapa nimekuja kuuliza, nikawatajia jina kwamba mimi naitwa Tete Mwamtenga, nilipatwa na matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo katika hii sehemu nilimwacha huyu mwanamke akiwa anaishi na shangazi yake. Wale walio nani wakasema kwamba ni wakati mwaka gani mzee? Nikamwambia toka 90 mimi nimetoka. Wakasema kwamba bwana, na sisi hatuna kipindi kirefu sana toka tumehamia sehemu hizi, lakini ngoja tujaribu kuuliza ambayo tumewakuta labda na wanaweza kawa wanamtambua.
Ndio.
Wakawauliza wale wenyeji wa pale, wakasema hapana, na sisi hatuna muda, tumekuja toka miaka fulani, kwa sababu watu hapa kila mtu akija, kwa sababu ni sehemu za kupanga, mtu anaondoka. Kwa hiyo inawezekana waliondoka, lakini sisi hatuna taarifa zozote zile. Ikabidi nitoke sasa kwamba kipindi kingine tena. Nikasema kwa sababu babaka alikuwa anafanya kazi Wazo Hili na mimi nimeshafika kule Wazo Hili, nikasema basi ngoja niende nako, niende nikatafute kule Wazo Hili.
Ndio.
Nilipofika kule Wazo Hili nikakuta ile eneo ambayo nilikuwa nimewacha, babaka alikuwa analinda ile sehemu kwa sababu alikuwa kwenye makontina, ndio sema aliyokuwa na akia container yani ambayo ya yale wanaofungaga fungaga magari kwenye nani.
Makontena unamaanisha? Yeah.
Kwa hiyo kawa ndio kama chumba chake yule.
Ndio.
Sasa nilipofika pale nikakuta kule makontena hamna na zimejengwa nyumba.
Ndio.
Sasa tukajaribu kuuliza wale wenyeji wa pale, nasema kama kulikuwaga na walinzi, lakini inaonekana ilikuwa ni zamani sana, kwa sababu sasa hivi angalia majengo alivyojenga hapa. Kwa hiyo nikashindwa namna ya kuweza kupata ushirikiano wa kule vizuri kwamba ni nani ambaye alikuwa mlinzi labda wa zamani pale, ningemkuta ndio ningeongea naye, lakini tukakuta watu wote ni wageni.
Bidii zote ambazo umezifanya hazijazaa matunda mpaka sasa hivi. Mimi naamini kuna mtu anaweza akawa anafahamu familia yako au unaweza ukawa unasikiliza sasa hivi EFM. EFM ina coverage kubwa. Watu wengi wanasikiliza pia muda huu. Labda ungetueleza watoto wako kwa majina yao na mke wako pia, hata kwa muonekano wao, inawezekana wameshabadilika sasa hivi. Yani kile ambacho unatamani kuambia.
Mke wangu alikuwa anaitwa Lawama Saidi. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Maria Tete. Na wa pili baada ya kuzaliwa nikiwa niko gerezani alimleta nikampa jina la Josefu Tete naye.
Okay.
Na babake mzazi ndio maana nasema anaitwa Mzee Saidi kama Kwa sababu niko kwenye vyombo vya habari kwamba kuna uwezekano wakasikia.
Ndio.
Mimi shida yangu niliyokuwa nayo ni kwamba hitaji langu ni kwamba niwaone watoto wangu.
Ndio, ndio.
Sina shida ya kusema labda wao waweze kusema labda tumsaidie baba vipi, hapana. Ila mimi shida yangu mimi ni kutaka niwaone tu kwa sura kwamba hawa ndio watoto wangu, ndio niliokuwa
Familia yako.
familia yangu kwamba ndio hii. Kwa hiyo ndivyo kitu ambacho kimenipelekea sana kuweza kufika sehemu kama hizi na kuweza kutoa habari kama hizi ili popote walipo waweze kusikia kwamba kumbe kule baba anatutafuta.
Okay. Sawa. Anatutafuta.
Yeah.
Jioni ya leo.